بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1442, katika darsa kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran الإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Bado tuendelea باب أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. أخلاق za wale wanaoisoma Qur'an lakini malengo yao sio Allah subhanahu wa ta'ala wala sio kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ana malengo yake. Kuna wale wanaotafuta shuhra wakafanya riya, sum'a, waliyadhu billah, na kuna wale ambao wamefanya kwa ajili ya dunia, wapate katika dunia kwa kupitia Qur'an. Kwa wako watu na malengo mbalimbali, lakini sio Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala: wa'lamu rahimana Allah wa iyyakum أني قد رويت فيما ذكرت أخبارا تدل على ما كرهته لأهل القرآن، فأنا أذكر منها ما حضرني ليكون الناظر في كتابنا ينصح نفسه عند تلاوته القرآن فيلزم نفسه الواجب، والله تعالى الموفق. قال شيخ عبد الرزاق حفظه الله بعد أن ذكر الأوصاف التي ينبغي أن يجتنبها حامل القرآن، شرع يذكر الأدلة المروية عن النبي صلى الله عليه وسلم والنقول المأثورة عن السلف الصالح رحمهم الله في تقرير هذا المعنى. Alipotaja al-Imam al-Ajurri rahimahullah hizi tabia mbovu za hawa ambao waisoma Qur'an si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni nushan minhu rahimahullah, ni nush kwa ahli al-Qur'an. Akaanza kutaja adilla zinazotilia nguvu kule kukemea kwake zile tabia alizozitaja. Bimaana hakukemea hivi hivi, hizi tabia alizozikataza na kuzikemea ni tabia ambazo katika dalili imma atataja hadithi za Mtume sallam au aqwal za salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim zinazokataza haya. Ama adilla za Qur'an pia huzitaja kama alivyotaja kwa mwanzo. Kwa hapa atataja dalili zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na athar za salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. قال رحمه الله تعالى: حدثنا جعفر بن محمد الفريابي قال حدثنا إبراهيم بن العلاء الزبيدي قال حدثنا بقية بن الوليد عن شعبة عن سعيد الجريري عن أبي نضرة عن أبي فراس عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال. زي أثر يا عمر مكين مهم sana kuielewa. قال: لقد أتى علينا حين وما نرى أن أحدا يتعلم القرآن يريد به إلا الله تعالى. فلما كان هاهنا بآخرة، لقد أتى علينا حين، يقصد معاشر الصحابة رضي الله عنهم، kimetupitia kipindi sisi masahaba Mtume sallallahu alaihi. وما نرى أن أحدا يتعلم القرآن يريد به إلا الله تعالى. هكذا كان ظنهم في من يرونهم مقبلين على كتاب الله قراءة وحفظا واستذكارا. Hivi ndivyo walikuwa wakiwadhania wakati wa masahaba, wakidhaniana vizuri kwa wale wanaowaona wameelekea katika kitabu cha Allah, kukisoma, kukihifadhi, kukipitia, kueleweshana maana yake. Ilikuwa ni watu wana ikhlas, wafanya lillah, wala hawakuwa mmoja akimdhania mwenzake kuwa huyu hafanyi lillah. فلما كان هاهنا بأخرة، أي فلما تأخر الزمان عن زمن الصحابة رضي الله عنهم والرعيل الأول، zama ziliposonga mbele, bimaana zama za sahaba zilivyokuwa zimepita, sasa wakaanza kuja wengine tabi'in. Kwa kile kizazi cha mwanzo cha masahaba ikawa wakati wake sasa waanza kupita. Umar azungumza akiwa yuko hai, azungumza ile hali ya watu iliyobadilika baada ya masahaba, yani wale wanaokuja baada yao sasa. Khashitu inna rijalan yata'allamunahu yuriduna bihi an-nasa wa ma 'indahu. Umar asema nachelea kuna watu wameisoma hii Qur'an, wanachokitaka ni watu, bimaana wasifiwe, wazungumzwe kwa uzuri, na kile walichokuwa nacho, yani dunia. Faaridu Allah ta'ala biqira'atikum wa a'malikum, ay aslihu niyyatakum فيما بينكم وبين الله جل وعلا في قراءتكم للقرآن. Tengezeni nia zenu baina yenu nyinyi na Allah azza wa jalla mnapoisoma Qur'an, hakikisheni nia zenu ni kwa ajili ya Allah. Ili jambo muhimu sana, gumu gumu sana, nataka upigane na nafsi yako kila siku kwa kile unachokifanya katika amali lillah, si Qur'an peke yake, bali amali zote. Ukija kwenye sala kuna jihad ya kupigana nafsi yako ya lillah. Ukija kwenye kuhudhuria halaqat ilmiya kuna jihad ya kupigana moyo wako ufanye lillah. Bali katika kila ibada unaoifanya katika siku yako yataka mujahadatun nafs, ufanye lillah. Wa aslihu a'malakum, maana tengenezeni nia zenu na mutengeneze amali zenu. وهذا تنبيه من أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى أن النية تحتاج إلى معالجة مستمرة كما تلفتاج. لتنبيه عمر الخطاب tupa kuwa hii nia yataka mualaja daima, wewe waitibu nia yako daima kwa kuendelea maisha yako yote uko katika mujahada. Wa an ya'mal al-mar'u 'amalan da'iman mustamirran ala islahi niyyatihi bainahu wa bain Allah subhanahu wa ta'ala fi ibadatihi kulliha, na kuwa mtu afanye amali ya daima ya kuendelea katika kutengeneza nia yake baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake zote. Kila ibada anayofanya apigane sana na nafsi yake. Suala la nia, Na hapa tukisema pigana nafsi yake haimaanishi kuwa katika kila ibada anze nawaitu nawaitu na. Hili jambo liko ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako wewe ndio unajua. Pigana na nafsi yako iwe kile unachokifanya ni lillah. Na hapa sio kufungua milango ya sheitani. Sheitani huweza kufanya amala akamwambia wewe wafanye kujionyesha. Akikwambia hivyo fanya nini? Wawacha. Kumbe kule kuacha kwako ndio kujionyesha sasa. Kwa sababu wawacha ili watu waseme nini? Ah, yule mashallah apendi mambo ya ibada nyingi, kidogo kidogo tu. Sasa hii ndio riaa hiyo. Kwa chunga mitego ya shetani. Fanya ibada. Pigana nafsi yako iwe lillah. Wallahu arhamur rahimin. Subhanahu wa ta'ala. Allahu arhamur rahimin. Muombe sana Allah akupe ikhlas katika kila ibada unayoifanya. Na ukiona nafsi ya mili katika riaa, pigana na nafsi yako. Muombe Allah akuelekeze nafsi yako isikushinde katika jambo hili. Ni jambo zito. ولهذا يقول الإمام سفيان الثوري رحمه الله ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. Ikiwa huyu ni Sufyan الثوري الإمام المحدث asema maneno haya kuwa kama kuna kitu ambacho kimempa uzito kukialij kukitengeneza ni nia yake. Na yeye ni al-Imam Sufyan ath-Thauri. Kwa kuna haja ya mtu katika kila ibada anayoifanya apigane na nafsi yake. Na hapa ndio tuhusiana mara nyingi sana. Nafsi ni dhaifu, dhaifu sana. Ikiwa utaiweka katika sehemu ambayo hauisaidii katika ikhlas, bali waielekeza katika riaa, utaangamia. Kwa mfano, waweza kumwona kijana ambaye ameelekea katika kutafuta ilmu, kiasi kile alichotafuta katika ilmu kidogo, akianza tu kukaa mbele za watu kuzungumza, amwambia jamaa, hebu nipige picha. Jamaa ampige picha, kisha iweka profile picture ya WhatsApp, ameiweka pale. Ile profile picture imewekwa pale, ni yeye yuwasomesha, ama yeye atoa khutba, ama yeye afanye. Huwa malengo ni nini? Mbona ukupiga picha wala kwa mfano, ama ukupiga picha watembea, ya picha uko mic iko mbele yako na ujiweka pale vizuri kabisa, ama ujifanye wasoma hivi kisha uvae na miwani na nini picha, kisha uweke pale. Maana yake nini? Hakuna riaa hapa. Basi waisukuma nafsi yako kwenye riaa ili watu waseme mashaallah fulan kadha wa kadha. Wako watu wafanye. Alafu katika hili jambo la ilmu ya dini, afadhali uende ukasome physics, chemistry, ujisifu sifu kule. Mambo ya dunia ni mambo ya kidunia. Lakini jambo la ilmu ya dini ni ibada mwanzo mpaka mwisho. Ile yaweza kuwa ibada, yaweza kuwa mubah, ikiwa nia yako ni kwa ajili ya, kwa mfano, kusaidia umma wa Kiislamu, nia yako ikageuza ile mubah ikawa ni ibada, ukapata thawabu, la bas. Lakini asli yake ni kwa mtu yaweza kufanya kwa ajili ya dunia, ile elimu ya dunia, hauchukulii chochote katika nia yako. Lakini ilmu ya dini yataka kwako wewe ikhlas kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sababu ni ibada. Qala fa islahu an-niyyati yakunu fi awwal al-amal wa athna'i al-amal wa ba'da inqidaihi. Kutengeneza nia mwanzo wa amal, katika hali ya kuendelea na ile amal, na mwisho ukimaliza pia bado nia ya kufuata. Amali yaweza kuharibiwa baada ya miaka. Mtu anaweza kufanya amal leo akaiharibu baada ya miaka 20. Unajua hivyo? Naam.
Mtu aweza kuwa kwa mfano amefanya ibada baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, labda kulikuwa na maskini akamsaidia yule maskini, baada ya miaka 20 akamuona mtu amsaidia maskini, mimi pia nilipatikana kama ile, nakumbuka kitambo, alafu nikamsaidia. Huku yafanya nini? Aeleza kujisifu riaan, ataka watu wamuone. Kwa akajisifu kwa amali aliyofanya miaka 20 iliyopita kwa mfano, ikawa ni sababu ya kufanya nini? Ya kuiharibu ile amali. Sababu nia ya yeye kuisema ile amali ilikuwa ni kumuonyesha yule anayemwambia kuwa mimi nilifanya kadha wa kadha wa kadha ili amsifu. Angalia namna gani nia muhimu katika amali. Fanya amali sahau, ikiwa ni baina yako wewe na Allah, wacha ibakie vile vile. Bali hakuna dawa ya kutengeneza nia kama kukithirisha amal baina yako na Allah. Bimaana kila amal ambao waweza kuifanya ikawa ni siri baina yako na Allah, usiifanye mbele za watu. Fanya ni siri baina yako na Allah. Ukiweza kufanya hivyo, basi biidhnillahi ta'ala ile amali ya siri itakusaidia wewe kuwa na ikhlas katika amali unayoifanya mbele za watu, kwa sababu nafsi yako umeizoesha kufanya amal kwa siri bila mtu yeyote kujua. Mpaka hapo tuelewana. طيب، ولهذا ينبغي للمسلم أن يعنى به عناية دائمة مستمرة، ومن ذلك قراءته للقرآن الكريم. Sababu hiyo takana muislamu awe na inaya, shughulikie jambo la nia daima kwa kuendelea, na katika amal Kuisoma Qur'an. قال عمر رضي الله عنه: فإنا كنا نعرفكم إذ كان فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ ينزل الوحي وإذ ينبئنا الله من أخباركم. Tulikuwa tukiwajua alipokuwa yuko baina yetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahi ulipokuwa ukiteremka kwake, akitupa habari Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu nyinyi. قال شيخ عبد الرزاق حفظه الله: فمن كان يبطن خبثا وشرا فإن القرآن ينزل بفضحه. سبحان الله. Yule ambaye alikuwa yuwaficha uchafu na shari katika moyo wake, Qur'an ilikuwa ikiteremka ikimfedhesha. Qur'an iliwafedhesha wengi sana, wengi sana. وفضح القرآن لهؤلاء لم يكن فضحا لهم بالأسماء. Lakini atakatuelewe kuwafedhesha kwao Qur'an ilikuwa si kwa majina. Qur'an haikutaja majina. Qur'an iliwafedhesha kwa sifa zao. Na hii haimaanishi kuwa haifai kumtaja mubtadi' kwa mfano katika kuonya watu. Hii kwa mlango mwingine, kwa mlango mwingine. Qur'an haikuwataja kwa majina wale wanafiki kwa mfano katika sura At-Tauba al-Fadhiha, iliwataja kwa wasifu wao. Wa inma kana fadhan lahum bidhikri awsafihim kama jaa fi surati At-Tauba allati sammaha ahlul ilm bil-fadhiha. Ilikuwa wakitajwa kwa sifa zao, na kuna hikma kubwa sana. Hawatajwi kwa majina, watajwa kwa sifa zao, lakini watu wajua sifa zao. Yuko aliyekuja kwa Mtume sallam akamwambia, Rasulullah, ana la asbiru ala banati al-asfar, hawezi kusubiri akiona wanawake wa Roma. Fa'dhan li wala taftinni, nipe idhini nisiende vitani, usije ukanitia kwenye fitna ya Rasulullah, niwache nibaki. Allah sema, wa minhum man yaqulu dhanni wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Ashajulikana majulikana? Kwani ajulikane aliyesema hivi? Kwa julikana hii aya ni fulani yule ashajifedhesha.
Na wewe angalia katika sura At-Tauba, zikianza wa minhum twenda wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, ndio wale basi wafedheshwa mmoja mmoja, mpaka Ibn Abbas akasema kuwa ma zala Allah yaqulu wa minhum hatta qulna lan yatruka ahadan. Allah hakuacha kusema wa minhum wa minhum mpaka tukaona hata wacha mtu, wote amewataja pale ndani kwa sifa zao. لأن الله تبارك وتعالى فضحهم فيها أو فضح فيها المنافقين وهتك أستارهم. Allah amewafedhesha wanafiki katika hii sura, akawaweka wazi, wasema akawa expose, wakawa wazi wajulikana. وكان فضحهم بالأوصاف أبلغ نفعا من الفضح بالأسماء. Na katika sehemu hii ikawa kufedheshwa kwao kwa sifa zao manufaa yake ni makubwa zaidi kuliko kufedheshwa kwa nini? Kwa majina. Na baadhi yao Mtume sallam alikuwa wajua kwa majina, akamweleza nani? Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu arda, sahibu sirri nabi sallam, akamtajia baadhi ya wanafiki, si wote aliokuwa akiwajua Mtume sallallahu alaihi wasallam. ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم بحيث تبقى هذه الأوصاف. Kwa nini Allah aeleza kwa sifa zao? Sema بحيث تبقى هذه الأوصاف على مدى التاريخ ومر الزمان فاضحة لمن كان متصفا بها كاشفة لخبيئته. Ili zibakie hizi sifa katika tarikh na katika kila zama, hizi sifa za wafedhehesha wanaosifika na sifa kama hii. Isije akasema lakini pale akusudia Abdullah ibn Ubay si mimi, sifa yake ametajwa pale. Kwa hivyo wewe ukiwa na sifa kama ile pia wewe ni kama yeye. Vizuri kabisa. Kwa namna hii walifedheheshwa katika sura At-Tauba. Umar Khattab akusudia hivyo kuwa watu walikuwa wakijulikana kupitia nini? Wahi unaoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwajui mpaka wahi uteremka. Fa amma al-yawm faqad madha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ama leo tayari ametangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameondoka duniani. Wanqata'a alwahyu, na wahi umekatika. Wa inma a'rifukum bima aqul, sikilizeni makini, mtawajua kwa haya ninayoyasema. Huyo ndio Umar. Nafikiri mshaona ile post yaenezwa na mahizbi sana. Ukimuona mtu yuko juu ya mlima asema ana rabbukumul a'la, usimdhanie vibaya, sema yule yosoma Qur'ani amfika hiyo sehemu katika Naziat, ndio akaipigia kelele. Alikuwa yosoma Qur'ani, alipofika hapa ana rabbukumul a'la peke yake, hakusema faqala ana rabbukumul a'la, asema ana rabbukumul a'la. Mdhanie vizuri, asema hivyo. Na ukimuona mwenzako anuka pombe, sema alipita baa, kisha pombe akagotana na mlevi ikamwagikia, siku ete amekunwa pombe. Ukimuona kadha, yani mdhanie vizuri ndugu yako. Asl ni kuwa Muislamu adhaniwa vizuri, lakini hapa sasa ashadhihirisha kibaya. Asli huwezi kumwona Muislamu amekaa tu hivi kumwambia we mlevi, wewe una wazimu, huyu ni Muislamu atakia nini mambo ulevi? Lakini sasa wewe waonekana bwana apiga kona hivi akirudi hivi, atembea hivi akirudi hivi, aruka mlima huu aruka mlima huu, ukimwangalia mara chini hivi kwenye tope asimama, yule asikia kisunzi. Hata kama anuka pombe, sema yule asikia kisunzi tu yule, lakini hatumii vile vitu. Macho mekundu, mdomo wambwaga jute, kisha anuka pombe, asema simdhanie hivyo. Kwa nini simdhanie hivyo na yeye yule adhihirisha hivyo? Ama mtu azungumza vibaya wanaovioni wa sunna, aonekana wazi yule pale ashambulia. Yule mtu wa sunna yule, usimdhanie vibaya, yokusudia hivi. Ushamuuliza kusudia nini? Hatukuambiwa sisi tuulize watu kusudia nini. Sikiliza Umar Khattab asemaje, qala man a'lana khairan ahbabnahu alayhi Wa dhananna bihi khaira, mwenye kudhihirisha khairi tutampenda kwa hiyo khairi anayodhihirisha na tutamdhania khairi. Waman adhhara sharran abghadnahu alayhi wa dhananna bihi sharra. Sikia maneno haya, haya ndio maneno ya Umar, yale yansingiziwa. Na mwenye kutudhihirishia shari tutamchukia mwanzo kwa ile shari yake anayoifanya, na tutamdhania shari. Sarairukum fima bainakum wa baina rabbikum azza wa jalla, ama siri zenu sisi hatuzijui, ni baina ya nyinyi na Allah. Ikiwa wewe ni mwema baina wewe na Mola wako sawa, lakini sisi tutakuangalia vile unavyojidhihirisha. Adh-dhahiru, qala Sheikh Abdul Razzaq, huwa ma yudhhiruhu al-insan, ni kile anachokidhihirisha mwanadamu. Wa alayhi yakunu alwala wal-bara, na kwa kujengea kile anachojidhihirisha nacho mtu ndio hujengewa kumpenda ama kumchukia mtu. Walhubbu walbughd, kumpenda na kumchukia. Wama ila dhalika. Wa amma as-sariratu fahadhihi baina al-'abdi wa baina Allah tabaraka wa ta'ala la yattali'u 'alayha illa 'allamul ghuyub. Ama siri basi hii ni baina ya mja na Allah tabaraka wa ta'ala. Hakuna mtu ambaye ajua kilichoko katika nyoyo za watu isipokuwa allamul ghuyub, Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, tumepewa mfumo mzuri sana na Umar radhiallahu anhu. Kwa hivyo msitunge visa. Kuna wale wanaotunga visa kuwa bwana mmoja alikuwa mlevi, mlevi kweli kweli. Al-Imam Abu Hanifa alikuwa jirani yake. Ushasikia kisa cha jirani Abu Hanifa? Sijui alikuwa nayo jirani yake. Angalia vile amshukisha daraja al-Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi. Le jamaa alilewa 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 mpaka kafariki. Alipofariki, alipoambiwa al-Imam Abu Hanifa akasema siende kumswalia. Na ni sawa, mtu ambaye adhihirisha uovu kama hivyo, mtu kama al-Imam Abu Hanifa ataka iwe ni funzo kwa wengine wasifanye vile. Hakusema ni kafiri, lakini mimi siende kumswalia ili iwe ni funzo kwa watu wengine wasifanye kama vile alivyofanya yule. Sasa hapa yaja, ukitaka kusikia uongo kisa chochote mwanzo sikia akaota. Ukisikia akaota, ujue ndo anza kupangwa hapo. Na jamaa watu hichi kisa kisha wajua namna ya kujidefend, wasema lakini sijui kama kinthubutu au la. Sasa watuelezea nini? Alhasil, ingelikuwa ni kisa cha kumsifu Imam Abu Hanifa, sema sijui kama kimethubutu, lakini wazungumza kwa uzuri, yani wamzungumza kwa uzuri Imam, lakini hapa wamzungumza kwa tanakus. Sema akamuota yule jamaa yuko peponi, ama mkewe alimuota yuko peponi, mmoja katika hao wawili. Imam Abu Hanifa akamuuliza, uko wapi? Asema alhamdulillah, Allah kuijalia pepo katika mikono yako, anisamehe akaniingiza peponi, na wewe unkataa kumswalia. Ona, alishinda nani katika wema? Alishinda ni mlevi. Abu Hanifa muovu, sababu ankataa kumswalia. Maelewa sio? Abu Hanifa kama hicho kisa ni cha kweli amfanya sawa sawa. Sasa huyu adhihirisha ulevi huyu. Kila akipita yeye apiga kelele, yangu yangu, wengine uimba yangu, kama ntesa yangu, imba hivyo ili usimwambie kitu. Wengine upita mtaani, yani natumia pesa yangu, huku yuaimba huku yuenda. Kila siku jioni aonekana yangu yangu, enda nyumbani. Afariki akatae kwa mfano mwana wa chuoni kwenda kumswalia ili iwe ni funzo kwa wengine. Hivi ndio sheria inavyoelekeza, na haimaanishi kwa Waislamu wasimswalie, la, wamswalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wale watu wa madeni kufanya sallu ala sahibikum, maana yake nini? Mwenye deni kafiri? Si kafiri, lakini ataka kuwafunza masahaba kwa jambo la deni ni zito, watu wasifanye tasahul.
Leo ukimuuliza mtu akikuuliza wewe una madeni, ukamwambia nadaiwa bwana, nasikia dhiki ngapi, shilingi 2000 sio 3000. Nafikiria inshallah nikipata tu nitalipa. Akwambia madeni ya kike kike kweli. Waume madeni bwana. Milioni 10 hivi, milioni 20 daiwa kweli kweli mpaka kimbia huku na huku. Ndio mwanamume huyo. Jamaa wajisifu kwa jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu siku akifariki utasema tu ile ilikuwa mkimdai mdai ni mimi, lakini kama huo wasemi. Ambia mtu adaiwa milioni 20, kisha simame sasa, jamani, kama kuna deni lolote la marehemu nipeni mimi. We, kumbe kulikuwa na watu wankuja pale wangoja kusikia hiyo tu nani. Na mimi nishachunguza wale watu ambao wadai wale huwa haitangazwi. Siku moja kuna maiti mmoja adaiwa kweli. Sitaji wapi, muhimu. Jamaa wakajaa kweli kweli pale msikitini, waongojea kutangazwe lile deni lenda kwa nani. Walikwenda kuzika, kaswalia, wakazika, wakaenda zao. Subutu, hakuna mtu yeyote ajitokeza katika jamaa zake akasema sasa lile deni lilokuwa ladaiwa liko juu yangu mimi. Maanake angesema hivyo laftarasuhu mithla al-usud, ilikuwa jamaa walikuwa muongojea kama vile simba vile anavyoongojea kitoweo kije, alafu swara iwapita na watu wanandaa pale, atararudiwa kabisa. Jamaa ukaa kimya. Sasa hii tabia ya madeni leo imekuwa mpaka mtu hamchi Mungu. Wallahi alazim, kuna watu ajua wazi akopa halipi. Wako watu namna hiyo leo, wako Waislamu, lakini hajali, hajui kama katika adhabu al-qabr miongoni mwa sababu madeni waadhibiwa kaburini. Na nyote mafahamu kisa cha Abu Qatada radhiyallahu anhu na yule bwana alikuwa kidaiwa dinaran. Mtume sallam alipoambiwa adaiwa dinar mbili huyu, qala sallu ala sahibikum, sallu ala sahibikum. Faqala Abu Qatada ya Rasul Allah huma alayya wa ilayya, mimi ninajitolea nitamlipia hizo dinar mbili. Siku ya pili Mtume sallam akamwona, madha fa'alat ad-dinaran ya Aba Qatada, zile dinar mbili vipi? Qala inma mata bil ams ya Rasulullah, jana tu ankufa. Akamuona tena Mtume sallam akamwambia madha fa'alat ad-dinaran, qala qadaytuhuma ya Rasulullah lahu, nishamlipia. Qala al-ana hina baradat jilduhu, saa hii ndiyo ngozi yake imeburudika, saa hii ndiyo ngozi yake imeburudika. Watu wafanya mchezo na madeni. Sasa huu dinar mbili, na kuna watu baba zao pengine wadaiwa madeni, wafa wameacha mali kwa sababu ni hali ya biashara yake huwa ni madeni. Watu wakarithi bila ya kumlipia madeni, wa hadha haramun wa dhulmun lilmayit, kwa sababu katika sheria min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain, ile ni haki yake yule maiti, wewe wamdhulumu. Mwanzo alipe deni lake, hata ikiwa itachukua ile deni mali yote, musipate lolote nyinyi warithi, hamna haki ya kumrithi mpaka madeni yake yalipe. Kisha kuna watu walipa, mtu ambiwa baba basi wadaiwa, adaiwa pesa ngapi? Pesa kadha kila mwezi bwana tulipeni. Asema tuna mahitaji sisi bwana, baba huko tumuombe Mungu bwana. Watu wafanya mchezo na dini ya Allah, babake mzazi. Lakini hii ndio jazaa, watoto wako ukiwatosomesha dini, hii ndio jazaa yake. Baba aondoka, ameacha mali, ameacha madeni. Lau kama angeliweza kuzungumza kule kaburini, angepiga ukele yule, hey, jamaa lipeni bwana huko mambo huko, lakini hawezi. Na watoto hata habari hawana, achomwe huko. Almuhim, Mtume sallam alikuwa akiwacha ili kuwafunza masahaba kuwa jambo la deni si jambo dogo. Haimaanishi kuwa yule aliyefariki ni muovu, la. Tayib, anayedhihirisha kheri sisi tutamdhania vizuri, anayedhihirisha shari siri yake na amali yake ni yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi tutamhukumu kwa vile anavyojidhihirisha.
Na anayefanya shari atadhaniwa shari. Qala ولهذا الخبر أصل في صحيح البخاري. Ama neno ya kwenda bure hivi hivi yana msingi katika Sahih al-Bukhari, wala siyama ma jaa fi akhirih, hasa hii sehemu ya mwisho hii. فعن عمر رضي الله عنه أنه قال إن أناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن الوحي قد انقطع. Watu walikuwa wakipatilizwa kwa wahi wakati wa Mtume sallam na wahi ushakatika. Wa inma na'khudhukum al'an bima dhahara lana min a'malikum, sasa hivi tutawapatiliza kulingana na amali zenu zinavyotudhihirikia sisi. Faman adhhara lana khairan amannahu wa qarrabnahu, anayetudhihirishia sisi khairi tutakaa na amani na yeye, tena tutamkaribisha na sisi. Walaysa ilaina min sariratihi shay, ama siri yake hata kama yuwafanya madhambi ni yeye na nani na Mola wake, sisi haituhusu. Allahu yuhasibuhu fi sariratihi, Allah atamuhisabu huyu mja wake katika siri yake. Ile siri yafanya nini ni yeye na Mola wake. Waman adhhara lana su'an, na mwenye kutudhihirisha sisi uovu, lam na'manhu wa lam nusaddiqhu, hatui na amani na mtu huyo wala hatumsadikishi. Wa in qala inna sariratahu hasana, hata akisema kuwa lakini mambo yangu ya siri mazuri, msione haya ninawadhihirisha. Na hili hufanywa sana na arbabu turuq sufia, fanya mambo kama haya. Shekhe wako usimdhanie vibaya hata kidogo, unaelewa? Hata ukamwona iwafanya nini, mdhanie vizuri, kwa sababu hafanyi isipokuwa afanya kwa nia nzuri. Kwa hivyo ndio ukaona yaweza kutokea kama mmoja katika walimu walitufundisha alikuwa sufi, kisha akauacha usufi. Sababu ya kuuacha usufi ni nini? Asema wallahi yeye ndio atueleza, sisemi kitu cha kutunga, yeye atueleza darasani. Siku moja apita mbele ya mwalimu wake, mwalimu akamshika makalio. Wallahi rabbi, sema hivi, akamshika makalio. Ah, vipi? Umdhania mwalimu wako vibaya? Akamwambia mbona kushika huku, shika huku. Wewe mbona ukwenda kushika shika huko, watafuta nini huko wewe? Wewe vipi wewe? Ati nikudhania vizuri na wewe wafanya mambo ya vituko vituko hapa. Na haya ndiyo yaliyopelekea wengi kufanywa zile habari nyinyi mwazisikia, wal iyadhu billah, sababu mambo kama haya. Allah yahdina wa iyyahu. Ushaambiwa ukae kama nani? Maiti mbele ya mwoshaji, wageuzwa tu kulia kushoto, isipokuwa maiti zao ndo zajigeuza zenyewe, lakini watu wengine wapigiwa mfano ya maiti, sio? Wageuzwa tu yeye kulia kushoto. Wewe unatazungumza nini mbele ya mwoshaji? Si ushakuwa maiti? Hivi ndivyo wanavyosema. Na sasa nendeni kasomeni karamati al-awliya katika vitabu vyao, mjishike kichwa hivi. Wasema walii fulani ameshikwa amuingilia punda barabarani. Ah, walii vipi? Asema naziba tundu ya meli huko ya zama huko, na jamani fanye istighatha huko, waniomba ndio naziba hapa. Na watu wakaita hii ni katika karamati al-awliya, karamati. Ah, jamaa khubatha khubatha kharabu din. Mdhanie vizuri bana wali shekhe bana. Ila hilo ukitudhihirishia kheri tutakudhania kheri. Siri yako ni wewe na Mola wako, sisi hatukuingilii baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, tukuingilii. Na ukidhihirisha shari basi tutakudhania vibaya, tutakudhania shari. Hata ukasema kuwa siri yangu ni nzuri, hiyo haituhusu sisi. Sisi hatukuambiwa tufuate watu siri zao. Sisi tumeambiwa tuwahukumu watu kwa namna wanavyojidhihirisha. Haya ni maneno ya Al-Khalifa Ar-Rashid Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda. Na hii ni jawabu la wengi ambao huenda na atifa, usidhanie watu vibaya bwana, mtu adhihirisha uovu wewe unataka tumdhanie vipi? Na hii ndio yawapelekea utaona hao vijana wanaotembea na mahizbi yao ndio waishivyo. Yeye waone hiki kitu kibaya, lakini akaa naye vile vile yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu anaambiwa ile athari ya uongo akasingiziwa Umar Khattab radhiallahu anhu. Umar ibn Khattab anasema hata mtu akisema ana rabbukumul a'la, tutamwambia wewe fanya adabu. Hayo maneno unayozungumza kama ya Firaun ni kufuru. Ikiwa ni kweli basi soma hizo aya tuzisikie zote. Na mtu akija kitudhihirishia hapa yuwalewalewa na anuka pombe, tutamwambia we mlevi. Kwa nini? Kwa sababu wadhihirisha ulevi hapa. Ah, lakini wajua nilishikwa kabari nkanyweshwa kwa lazima. Hiyo sisi hatujui, umetudhihirishia hivi. Na kila siku ashikwa kabari, ama kila siku basi kesho nitakuja tena jamaa, mshike kabari mnipe tena. Mwasema hivyo? La, ukidhihirisha shari tutakudhania shari, na siri yako iwe ni nzuri ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutahukumu dhahiri yako kama tulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba Umar Khattab radhiyallahu anhu arda. Tusimamia hapo inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.